Wananchi wamepata kile ambacho walikuwa wanakitaka, na upande wa pili Simba Sports wamepata wale wachezaji ambao wamewataka. Kwanza unazungumziaje usajili ambao Dar es Salaam Yanga wameufanikisha?
Usajili wetu kiufundi ni usajili mzuri kiufundi, kwa sababu ni wachezaji ambao katika zile nafasi ambazo tulizokuwa tunazitarajia pia kupata mtu ambaye ni mbadala wa mtu fulani zimepatikana, kwa sababu unajua mnacheza mpira na mpira kuna namna moja unaweza ukapata majeruhi na mwingine akabidi apate nafasi ya kukava aweze kucheza kama yule ambaye amepata majeruhi. Sasa ukiwa hauna mtu kama huyo inakuwa ina cost, kuna mechi zingine huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tumepata wabadala, tunashukuru Mungu, ni jambo la kushukuru.
Jambo la kushukuru. Ukiangalia kwa usajili ambao Yanga wameufanya msimu huu, unahisi yale makosa ambayo yalikuwa yanaonekana katika kikosi cha Yanga yataenda kusawazishwa na wachezaji hao ambao Yanga wamewapa nafasi?
Kwa namna moja ama nyingine Yanga msimu huu inacheza vizuri sana kwa wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza. Hakuna mchezaji ambaye tunamdai wala hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukamlaumu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mpira kuna matokeo, kuna siku unaweza ukashinda na kuna siku unaweza ukafungwa, na iko hivyo duniani kote, na iko hivyo mpira toka uanzishwe mpaka leo hii. Kwa hiyo tuna imani na watu ambao watapewa nafasi pia baada ya wengine ambao wale tuliokuwa tumewazoea, na tuna imani kama ni wachezaji wazuri na viongozi wameona na benchi la ufundi kuwa wanaweza kutupa chochote kile ambacho sisi tunakitarajia kama mashabiki. Maana mashabiki sisi zima yetu, furaha yetu ni pale kuona timu na klabu inafanya vizuri. Kutupa furaha maana yake tunataka pointi tatu muhimu, timu ishinde, ndio kitu ambacho sisi kinatulipa na kitu ambacho sisi tunaenjoy kama mashabiki. Kwa hiyo kama wameona hao wanaweza kutufurahisha na wanaweza kutupa pointi tatu muhimu na tunaweza tukachukua ligi msimu huu, hatuna budi kuwakubaliana nao kwa sababu ni wachezaji ambao wamewekwa na viongozi, na viongozi ambao ni sisi wanatuonesha nani huyu anafaa na yule nani hafai. Kwa hiyo kama wao wameona huyu anafaa na kiwango chake ni kikubwa zaidi ya wale ambao wapo, au kiwango chake kinaridhisha hata kama wale wakiwa waliokuwa wanaanza wakiwa hawapo, basi ni sawa, tutawatumia na tutawapa muda ili kuwaona wazidi kufanya vizuri.
Makambo ya Kuba wamepewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha wananchi. Unahisi kweli muda wao wa kucheza Yanga na kiwango chao kilikuwa kimedrop kiasi hicho mpaka kutolewa katika kikosi cha wananchi?
Ukiangalia Yanga sasa hivi ni club kubwa sana. Ukizungumzia Young Africans unazungumzia club kubwa sana. Unajua ukiangalia kikosi cha wachezaji mmoja mmoja kimekuwa ni kikosi kipana mno. Yanga imekuwa na kikosi kipana mno. Kwa hiyo kukosa nafasi ya kuanza katika kikosi ni sio jambo geni kwa klabu kubwa yoyote duniani, kwa sababu watu wanapambana kwa jasho na damu na kila mtu anaonyesha uwezo wake ule aliokuwa nao binafsi. Sasa kwa hao ambao walioagwa na kusema bye bye kwa sababu ya muda wao umeisha, kwa sababu unajua katika maisha sio kila siku utakuwa unafanya vizuri na sio kila siku ni mchezaji ule ule utatumikia club moja, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaonyesha kiwango bora zaidi ya mtu aliyekuwepo. Kwa hiyo mtu anaonyesha kiwango bora, kama anawezekana kusajiliwa na akapewa nafasi, anapewa nafasi, na yule ambaye anaonekana kiwango kimedrop, kwa sababu huu ni mpira na maisha ya mpira, ili uendelee kubaki kwenye klabu ni kufanya vizuri. Kwa hiyo kama ufanye vizuri na ufanye kile ambacho watu wamekutarajia, basi unaweza usipate nafasi, lakini kama ukiwa unafanya vizuri utaendelea kubaki kwenye klabu na utafanya vizuri zaidi, utapewa nafasi zaidi.
Kuna majina ya wachezaji ambao inasemwa Yanga imeshindwa kuvunja mikataba yao. Mburundi huyo Bigirimana, lakini pia Kambole, mmoja kati ya majina ambayo mashabiki wengi wa Yanga wana wasiwasi na wachezaji hao na kuamini kwamba haukuwa muda sahihi wa kubakia kwenye kikosi hicho. Ukiwa kama mwananchi ukitazama majina ya wachezaji wale ambao hawapati nafasi mara kwa mara hata kwenye ligi ya msimu huu, unazungumziaje kubakishwa kwenye kikosi?
Binafsi Bigirimana ni mchezaji mzuri na huyo mwingine ulomtaja pia ni mchezaji mzuri pia. Unajua tukiangalia, unajua katika football kuna vitu vingine, vitu vingi sana. Kwa hiyo tukiangalia kwa namna moja ama nyingine tuliwasajili kwa sababu waje kutupa kitu fulani, lakini tulichokitarajia au na kile ambacho tumekiona kwao sio kile ambacho sisi tulikuwa tumetarajia kukipata. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni wachezaji wazuri, lakini kwa klabu kwa sasa hivi Young Africans ilipo ina kikosi kipana na pia ina wachezaji mmoja mmoja wenye ubora na kiwango kizuri. Wanaonesha kupambana, wanaonesha kujituma na wanaonesha kile ambacho wameaminishwa pale. Kwa hiyo wanapopewa nafasi wanafanya kile kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo sisi kwa binafsi kama ni wakati sahihi kuondoka, inabidi watu waondoke na kupisha nafasi ya watu wengine ambao wamesajiliwa, na kama bado mkataba imekuwa ni ngumu kuvunja, na imani viongozi watakaa chini, watafikiria na wataweza kufanya majadiliano mazuri. Unajua mnapokuwa mmefanya biashara, Ya namna ya baina watu wawili inabidi muwe na makubaliano mazuri ili kesho na kesho kutwa hata kama mnahitaji tena kurudi kufanya biashara iwe rahisi. Kwa hiyo haina haja ya kuachana kwa ubaya na haina haja ya kuachana kwa mparaganyiko, lazima muelewane ili biashara iendelee. Kwa sababu kesho na kesho kutwa inawezekana akawa na kiwango kizuri na ngele Bigirimana tukashindwa kumrudisha tena klabuni na alishachezea klabuni kwetu. Ila tukiachana kwa uzuri basi kesho tunaweza tukamtumia tena.
Okay, wachezaji wa ndani mmemrudisha tena Metacha Mnata, mchezaji ambaye inasemwa aliondoka sio kwa uzuri katika kikosi cha Yanga, lakini amerudishwa tena kwa mara nyingine tena. Imani ikoje kwa wanayanga na Metacha Mnata? Mtaendelea kumwamini ama bado mna kisasi naye kwa sababu hakuondoka kwa uzuri?
Binafsi tu mimi nimemwamini sana, na hata kwenye peji yangu ya Uchebe wa Yanga nimemposti pale, na nimemposti kwa kuashiria kuwa ni upendo zaidi anaotuonesha, kwa sababu amerudi kwa hekima na amekiri makosa yake ambayo aliyafanya awali. Ametuaminisha kuwa atatupa kile ambacho tumemwamini kwa muda huu, na binafsi natarajia atafanya vizuri na natarajia akabadilika na ataweza kurekebisha yale makosa yake, kwa sababu amesema kabisa kuwa alichokifanya sio sahihi na amerudi na ameomba radhi. Tupo pamoja naye na tutampa imani atufanyie kile ambacho tumekiamini kwake.
Wanayanga mko pamoja na yeye, mmemsamehe.
Tumemsamehe kabisa kiroho safi. Mimi binafsi nimemsamehe kiroho safi na tupo pamoja naye kwa sababu ameweka heshima katika klabu kwa kuomba msamaha, kwa sababu hii ni klabu kubwa Young Africans, sio klabu lele mama lele mama. Hii ndio klabu mama, klabu pendwa ya wananchi wote Tanzania hii. Kwa hiyo karudi na kaomba nafasi na pia amepewa nafasi na pia kaomba msamaha. Ni ruksa kumsamehe kwa sababu neno msamaha ni jambo rahisi pia, na mtu anapoomba msamaha maana yake ameshakiri kosa. Kwa hiyo haina haja tena ya kumletea complain. Yaani unamkubalia ili uone kweli alichokisema ndio kile ambacho tunakiona kwa sasa. Kwa hiyo tutampa imani atuaminishe zaidi.
Kipi mnakisubiria sasa hivi kwa
Faisal Salum nafikiri kilichobaki sijajua ni vipi kwa viongozi, lakini binafsi mimi naona tumalizane tu. Najua no Faisal no problem siku hizi. Kwa sababu kikosi chetu sisi ukicheza kama hujacheza na ukicheza kama hujacheza, na hata kama usipokuwepo pia au usipocheza ni kama hujacheza. Yaani ni hivyo vyote, ucheze usicheze, sisi fresh.
Hataki aombe msamaha na yeye kama Metacha?
Akiomba radhi tutamsamehe, lakini atupe kile ambacho tunachomjua Faisal. So anatuomba radhi afanye kutuchomesha mzee. Sina nataka pila. Unaona kazi anayoifanya Stephane Aziz Ki, anapiga pila mwingi sana. Unaona kazi anayoifanya Sure Boy Abubakar, kiungo Bamia, anapiga mpira mwingi sana. Yaani unaweza kusema Gavi huyo hapa, anapiga pasi nyingi mno. Sasa kwa hiyo kama atarudi kwenye fomu yake kama ile Faisal tulomzoea sisi, Luxa. Lakini kama atakuwa namba mbamba akae kushoto.
Okay, usajili wa upande wa pili kwa watani zako umeuona. Wachezaji wao watatu wa kimataifa, mmoja ambaye alishai kuitumikia timu ya wananchi Saido, ambaye pia wamemchukua kwenye dirisha hili dogo, pamoja na Mkongo ambaye wamemchukua jana, lakini pia yupo raia mwingine ambaye anaitwa Sawadogo. Unampata Sawadogo?
Nimempata wachezaji wa kawaida sana. Unajua watani wapo katika kuhangaika na hiki ni kipindi kigumu kwao wanapitia. Kwa hiyo kama binafsi ukiona mtu anapitia kipindi kigumu ni muda tu wa kumfariji. Apambane, aendelee kusajili hivyo vitu anavyoviweka, sio vichezaji anavyovileta vileta, avilete, alafu tutakuja kumuonesha sisi watu wetu wa kazi ambao wapo katika kikosi. Na inawezekana wale ambao tumewasajili wasicheze msimu huu. Si unajua kwa sababu Yanga na kikosi kipana kama anavyokuambia, na hii ni kikosi kikubwa sana. Kwa hiyo apambane, ajikaze, acheze mpira, tumuone anafanya nini. Tuone alichokisajili akiweke, kwa sababu kikosi ana, timu ana. Kwa hiyo alowasajili awaingize, tuwaone wanafanya nini. Lakini sisi tunaweza tukaweka benchi afu tukawaacha wale ambao walikuwepo na tukawaonesha kuwa bila usajili na tunawakanda.
Wanakuambia kipindi Baleke yuko pale TP Englebert Mazembe, alishawahi kufanya makubwa pale ikiwa Mayele yuko kwenye ligi ile ile, lakini Baleke akachukua ufungaji bora wa msimu akiwa Mayele yuko chini yake. Kwa wanakuambia lile bato ambalo lilianzia kule Kongo linakuja hapa, Baleke na Fiston Mayele.
Au kwanza ni kutoa wasiwasi. Huyo Baleke wote wakina Baleke, kuna huyu ambaye ni wa Singida Big Star, huyu kijana mdogo ambaye anakuja kwa kasi sasa hivi amechukua ufungaji bora wa hii mashindano ya Zanzibar. Tunawaangalia na pia wenyewe wanakiri kuwa Mayele ni blaza. Kwa hiyo maanisha ukubwa wa Mayele sio tu kiwanjani, sio tu kimpira, pia ni blaza. Maanake maana ya ublaza, unajua mtu akishakuwa ni mkubwa wa, achana na ukubwa wa rika, Unajua ukiwa una profile kubwa maana yake ni mkubwa kwa kila kitu. Kwa hiyo hao ni vijana wadogo, ni wanafuata nyuma ya Mayele. Na hapa Mayele ndo kama unavyojua ndo kinara wa mabao wa NBC Premier League. Na hii sio msimu huu, toka alivyosajiliwa yeye alikuwa ni mtu ambaye anaongoza kwa magoli. Mpaka ikafikia hatua akapambana na George Mpole kwa kupishana goli moja na akapata kuchukua kiatu. Lakini pia msimu huu na uhakika kabisa kiatu ni cha kwake bila shida aina yoyote. Maana naona sasa hivi wanagombana gombana sana. Hata wao wanaokuja ni watoto kwa sababu ni blaza yao yupo hapa. Anaonesha ukubwa wake. Sasa kama wanataka kushindana na kaka mtu, huwezi kumvuka kaka. Yaani mtoto ni mtoto siku zote. Yaani huwezi kushindana ya.
Bwana Uchebe, shukrani.
Haina shida blaza, nashukuru.